Namshukuru sana Roho Mtakatifu, amenipa somo gumu, lakini ninajua kwamba si kwa uweza wangu wala nguvu zangu, bali kwa uweza wake yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ni somo ambalo linataka hekima sana kulifundisha na kulielewa, lakini ni maombi yangu katika hekima ambayo nitafundishia, Roho awapatie uweza wa kuweza kuelewa na kufanyia kazi kile ambacho Roho amenipatia. Somo la leo linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari ule wa 44 hadi 45. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 44 hadi 45.
Tutasoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 44 na kuendelea. Biblia inasema, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. 45, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huwaagizia jua lake wokovu na wema, waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio na haki.
Waovu na wema. Jina la Bwana libarikiwe. Nikisoma maneno hayo hayo katika Kiingereza, nitakuwa nafasiri kwenye Kiingereza. Kuna maneno kwenye Kiswahili hawakuyaweka. Inasema, wapendeni adui zenu, wabarikini wanaowalaani, watendeeni mema wanaowachukia, waombeeni wanaowaudhi na kuwashtaki ama kuwatuhumu. Ni neno ambalo linahitaji sana hekima ya Mungu kuweza kulielewa na kuweza kulifundisha, na namuomba Roho Mtakatifu aniwezeshe niweze kushuka kabisa mahali ambapo mtanielewa vizuri. Haleluya. Nianze kwa kuuliza swali, adui yako ni nani? Adui yako ni nani? Je, adui yako ni yule aliyekusababishia uchungu, aliyekuumiza ama aliyekujeruhi? Adui yako ni yule asiyekupenda, anayekutakia mabaya, ambaye umesikia habari na maneno aliyoyaongea kuhusu wewe. Je, adui yako ni yule ambaye wakati unalia yeye alikuwa anacheka, wakati una njaa alikunyima chakula, wakati unahitaji msaada alishindwa kukusaidia? Adui yako ni nani? Ni yule anayekuchukia? Ni yule ambaye ulikaa chini ya paa la nyumba yake ukala ukalala kwake? Je, ni yule ambaye alikuahidi mema na mazuri lakini hakukutendea? Je, adui yako ni yule anayekunyima, asiyekusemesha, asiyeketi na wewe, asiyetaka kujua habari zako? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tujiulize haya maswali. Je, mtu mwenye damu na nyama kama mimi anaweza akawa adui yangu?
Baba, mama, kaka, dada, jamaa, rafiki, jirani, unayefanya naye kazi, unayeshindana naye, anaweza akawa adui yako. Ama kwenu ni mtu aliyebarikiwa, ana vingi, una vichache, ana hiki hauna. Je, ni mtu mwenye karama zaidi yako? Ni mtu mwenye vipawa zaidi yako? Ni mtu aliyeenda shule zaidi yako? Adui ni kwa sababu amefanikiwa zaidi yako. Je, huyu ni adui? Ama adui ni ambaye unapishana naye kiitikadi, yeye dini fulani, wewe dini fulani. Ama ni imani, yeye muovu, wewe mtenda haki. Ama ni kabila, yeye kabila lile, wewe kabila hili. Ama ni chama, yeye chama kile, mimi chama hiki. Ama ni mpira, yeye mshabiki wa huku, mimi mshabiki wa huku. Yule ni adui yangu. Bwana Yesu asifiwe. Adui yako ni nani? Ni mtu aliyekuzidi uzuri, ni mtu aliyekuzidi fedha, ni mtu aliyekuzidi elimu, ni mtu ambaye ni mweupe kuliko wewe. Je, ni mtu ambaye ana rangi tofauti na wewe? Adui yako ni nani? Ikiwa tunaamini katika haya, imani yetu imepotoka, imani yetu imekufa. Hatustahili hata kuliita jina la Mungu aliyetuumba. Ukisoma katika maandiko, Mungu anasema na tumuumbe mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Kusudi la Mungu kutuumba lilikuwa katika mahusiano. Mungu tangu mwanzo alikusudia kuwa na mahusiano mazuri na bora na mwanadamu. Tunaposoma katika Biblia tunaona kwamba Mungu baada ya kutuumba kwa mfano na kwa sura yake alituagiza mambo mawili. La kwanza, tumuite yeye Baba. Sio baba kwa sababu alituzaa kwa namna ya mwili, kwa sababu ya uhusiano. Mungu alitaka kuwa na mahusiano mazuri na wanadamu. Mungu alipotuumba alitaka kuwa na familia, yeye kama baba na sisi kama watoto wake, ili kusudi vile alivyo baba ndivyo ambavyo watoto wake wawe. Mungu anapenda anapotuona tuna tabia kama za kwake, tuna mienendo kama ya kwake, tuna maadili kama ya kwake, tunaenenda kama yeye. Hakuna mzazi ambaye anapenda mtoto aenende katika njia ambayo ni tofauti na ya kwake. Mungu alituumba tuwe ndugu, tuwe familia moja, tupendane, tujaliane, tusameheane, tubebane, tusikilizane kama watoto wa baba mmoja. Unapomchukia ndugu kwa sababu ya dini, Unamchukia binadamu mwenzako kwa sababu ya dini. Yeye ni dini yule, mimi ni dini hii. Lakini katika dini yako hiyo hiyo unampenda ndugu yako ambaye ni mchawi, anakwenda kwa waganga. Ndugu yako ambaye ni mlevi, kwa sababu uko naye dini moja, unampenda. Katika hili wanadamu na ulimwengu umepotoka, hauko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unawezaje kumchukia mtu mwenye damu kama wewe, mtu mwenye nyama kama wewe, aliyeumbwa kama wewe, halafu ukasema huyu ni adui yangu? Ikiwa magari hayawezi kugongana kiwandani, tunawezaje kugombana mbele za uso wa Mungu aliyetuumba? Tunawezaje kujiona sisi ni bora kuliko wale? Unawezaje kusimama na kusema yule ni adui yangu? Bwana Yesu asifiwe. Tangu wakati wa Adamu, Adamu aliumbwa na Mungu, akatenda dhambi, akaanguka, mpaka sisi tunavyoishi leo. Mungu hajawahi kutuita adui zake. Pamoja na dhambi nyingi tunazozifanya, uovu mwingi ambao tunaufanya mbele za Mungu, machukizo mengi ambayo tunayafanya, Mungu alikataa kumuona mwanadamu kama adui yake. Wanadamu wanatenda uovu mwingi, Mungu anawapa pesa, anawapa utajiri, anawapa umaarufu, anawapa vyeo, anawapa chakula, anawalisha, anawapa afya. Si kwa sababu Mungu anapenda. Nataka niwasaidie. Si kwa sababu Mungu anapenda. Mungu anaugua, anaumia sana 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 sana, lakini hajawahi kutuchukia, hajawahi kutuona sisi ni adui zake. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wanapewa hela, wanapewa mafanikio, wanalishwa chakula, wanaendelea kumuasi Mungu, wanaendelea kufanya mambo mabaya na ya hovyo zaidi, wanazidi kuwa wazinzi, wanazidi kuwa walevi, wanazidi kwenda kwa waganga, wanazidi kuamini uchawi, wanazidi kukimbia imani, wanazidi kuyafanya mambo mengi ya ajabu yasiyoweza kutamkika. Mungu hajawahi kukufuta, hajawahi kukuita adui yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unawezaje kusimama ukasema yule ni adui yangu? Mangapi umemfanyia Mungu? Mangapi umemfanyia Mungu? Kwa nini Mungu amechagua kutokuhesabu uovu na makosa yako? Bwana Yesu asifiwe. Katika huu mstari wa 45 anasema, mimi huwanyeshea mvua walio haki na waovu, na walisha wanaonitukana, wanaonikashifu. Leo kuna mtu anamtukana Mungu, lakini kesho ataishi, hela atapata, watoto atapata, chochote anachokitafuta Mungu atampatia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Mungu Hakuchagua binadamu kuwa adui yake. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu analotumaini kwamba kuna siku moja mtoto wangu atageuka moyo, ataisikia sauti yangu, atabadilika, atanirudia, nitamuokoa. Wokovu si kwa nguvu, si kwa akili, si kwa uweza wako, ni kwa Mungu kuamua kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii chuki tunaitolea wapi? Kwa sababu ya chakula, kwa sababu ya mavazi, kwa sababu ya nyumba, kwa sababu ya gari, kwa sababu ya elimu. Unamchukia ndugu unayemuona, na Biblia inasema yeye anayemchukia anayemuona hajui kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sifa kubwa ya Mungu ni upendo. Nataka niwaambie, yeye anayemchukia Mungu anakwenda mbali na Mungu. Hata uwe unasali vipi, hata uwe unafunga vipi, hata uwe unaimba vipi, hata uwe unahubiri vipi, kama unamchukia ndugu yako, humjui Mungu. Hauna sharika na Mungu, hauna urafiki na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kipimo cha kumjua Mungu ni kumpenda yule ambaye haukupaswa kumpenda. Kipimo cha kumjua Mungu ni kuonesha upendo hata kwa wale wanaokuudhi, wanaokujeruhi, wanaokuchukia, wasiokutaka, wanaokutendea mabaya. Hatuvumilii kwa sababu hatuumii. Tunaumia. Hata Mungu anaumia, lakini upendo wa kweli unaonekana wakati wa maumivu. Upendo wa kweli hauonekani wakati wa furaha. Hauonekani wakati tunakula vizuri. Hauonekani wakati tunapeana zawadi. Upendo wa kweli unaonekana wakati wa shida, wakati wa dhiki, wakati wa taabu, wakati wa migogoro. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anawajua walio wake kwa sababu ya aina ya upendo anaouona ndani yao. Huwezi ukamchukia baba ukawa na sharika na Mungu kwa sababu baba hakukulea. Huwezi ukamchukia mama ukampenda Mungu kwa sababu mama alikutelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukamchukia binadamu mwenzako kwa sababu alikuumiza, kwa sababu anakuloga na kuchawia. Haya maudhi yako kwa ajili ya kutupatanisha na Mungu, yako kwa ajili ya kutuleta kufika mahali kuelewa kusudi la uumbaji wa Mungu, uhusiano. Hauwezi ukasimama ukasema una uhusiano ulio mzuri na Mungu wakati upatani na wanadamu ambao Mungu aliwaumba. Upendo. Mpende anayekuumiza, mpende anayekukera, mpende anayeshindana na wewe, mpende aliyekuzidi, ili wewe uweze kwenda mbali. Wapende.
Ili uweze kuwa karibu na Mungu, onesha aina ya upendo ambao duniani haupo. Unampenda aliyekudhulumu. Mtu alikudhulumu, unamuona, unafurahi, haununi, huyu alinidhulumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upendo sio gharama nyepesi. Upendo sio bidhaa. Upendo ni uhalisia wa moyo wako mbele za Mungu. Kama unanipenda, utafanya. Mungu ana upendo kuliko viumbe vyote kwa sababu ya mambo anayotuvumilia. Na usije ukakaa ukafikiri kwamba Mungu haumii. Vinginevyo asingezungumza katika Mambo ya Nyakati kwamba ikiwa watu wangu walioumbwa kwa mfano na kwa sura yangu watajinyenyekesha leo mbele zangu, wakatubia dhambi zao, wakaacha uovu wao, ndipo nitaiponya nchi yao. Mungu analalamika, makosa yangu mimi na wewe yanamuumiza, lakini hawezi kuvunja agano la upendo na wewe. Kwa sababu wewe ni kahaba, Mungu hawezi kuvunja uhusiano na wewe. Kwa sababu wewe ni jambazi, Mungu havunji uhusiano na wewe. Kwa sababu wewe ni mchawi, Mungu havunji uhusiano na wewe. Haiko hivyo mbele zake. Bado anakuona wa thamani kana kwamba haujaondoka katika uso wake. Mungu anajua kupenda. Anatufundisha namna gani ya kuchukuliana, namna gani ya kubebana, namna gani ya kusameheana, namna gani ya kwenda pamoja hata kama kuna vitu tunapishana. Uovu ulipokuwa mkubwa duniani na duniani kukawa hakuna mtu ambaye anaweza akamwokoa mwanadamu, wala hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuokoka, wala hakuna dini inayoweza kumpeleka mtu mbinguni. Mungu akasema nitafanya tendo moja la kishujaa. Bwana Yesu asifiwe. Katika Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee afe, ili kila amwaminie awe na uzima wa milele. Mungu alipochukizwa na kuumizwa na uovu wa wanadamu, alikubali kujidhalilisha. Mungu kuvaa mwili ni dharau, kujidhalilisha. Hata malaika walimgomea wakamwambia, Bwana wa mbingu na nchi, huwezi kuvaa mwili. Akasema, hapana, hawa ni watu wangu, siwezi kuwaacha wakaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa ni waovu hawanijui, sitawaacha wakaangamia. Wakati shetani anamwangusha Adamu na Eva bustanini, alijua biashara imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Alijua kwamba Mungu ataweka uadui na Adamu. Mungu akamwambia, hapana, nimeweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na wewe nyoka, kwa sababu nimekataa kumchukia mwanadamu. Siwezi nikamchukia niliyemuumba kwa mfano na kwa sura yake. Mungu akamwambia malaika, niko tayari kutoa gharama yoyote nimuokoe niliyemuumba kwa mfano na kwa sura yangu. Kwa uovu huo wanadamu, Mungu angewezaje kutoa ile sadaka? Maana hakika nawaambieni, kulikuwa hakuna namna ya mwanadamu kuokoka, wala hakuna njia nyingine yoyote ambayo mwanadamu anaweza akaokoka ila kwa mauti ya msalaba ya Yesu Kristo. Tunaposema Yesu ni njia, kweli na uzima, Tunasema kwamba ni sawa na kusema kwa akili zetu tulikuwa hatuwezi kupona, kwa nguvu zetu tulikuwa hatuwezi kupona. Ilimlazimu Mungu mwenyewe aje atutoe mahali tulipo, na alifanya kwa upendo. Nataka niwasaidie. Ukimsikia mtu yeyote anahubiri habari mtachomwa moto, mtakufa, mtafanya nini, hamjui Mungu. Hamjui Mungu. Ndio maana Yesu alisema atakapokuja Roho atawafundisheni, maana kwa habari ya dhambi hamuijui dhambi, kwa habari ya hukumu hamuijui hukumu, maana yuko mmoja tu aliyehukumiwa. Ukimwona mtu anahubiri utaenda motoni, utachomwa moto, wewe ni mwenye dhambi, ndani yake hana upendo, hamjui Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo mizito ya dhambi, nami nitawapumzisha. Ijapokuwa dhambi zenu ni nyekundu kama damu, nitazisafisha ziwe nyeupe kama theluji. Mtu yoyote ambaye anakuletea injili ya upendo, injili ya kumjua Yesu, injili ya kumrudia Yesu, huyu anamjua Mungu. Tumepewa injili ya matumaini. Nendeni kawaambieni wanadamu liko tumaini, uko wokovu, uko uzima wa milele. Hatujatumwa kuja kuhukumu wanadamu. Kwa nini unaweka uadui katika mambo ambayo Mungu mwenyewe hajaweka uadui? Wewe unajua kuliko Mungu? Eh? Wewe unajua kuliko Mungu? Huyo huyo adui ambaye unamchukia leo ndiye anayekuinua kiroho. Huyo huyo mchawi aliyekuloga ndo amekusaidia umeokoka. Huyo huyo aliyesambaratisha ndoa yako ndio amekuleta kwa Kristo. Huyo huyo ambaye anakuchukia hakukusaidia, amekusaidia kwa kukuleta kwa Kristo. Kwa nini umchukie aliyekusaidia kuijua kweli? Kwa nini unamuita adui? Kwa nini kanisa limepotoka kuhusu adui? Siku hizi kuna makanisa wanakesha wachawi wafe. Hapana, wale ni wanadamu kama wewe. Tafuta nguvu ya kukabiliana na wachawi. Wachawi wanadhibitika kwa nguvu ya damu ya Yesu. Usitake mchawi afe, usitake adui yako afe. Bwana Yesu asifiwe. Mnafundishana wakati mwingine, kuna watu wanaombea hadi mabosi wao wafukuze kazi kwa sababu hawamjui Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Iko nguvu ambayo ikionekana ndani yako itakuthibitisha, itakuinua, itakuweka juu. Wapendeni adui zenu, wapendeni adui zenu. Yesu katika injili yake duniani aliwatafuta watu wasiofaa, watu waliokataliwa, watu walioonekana wahovyo, akasema hawa ndio ufalme wa Mungu, ni wa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Akasema siwatafuti walio haki, wanaodhani kwa akili zao wako haki, kwa sababu haki ulionayo lazima itoke kwa Mungu. Kama Mungu hajakuhesabia haki, hauwezi kuwa haki kwa namna nyingine yoyote. Na unahesabiwa haki kwa kukaa ndani ya sheria za Mungu, kukaa ndani ya neno lake. Unamchukia rafiki yako kwa kitu ambacho haukumpa, hakupewa na mwanadamu yoyote. Kuna vitu tulivyo navyo ni heavenly given, Hata ufanye nini huwezi kukitoa, huwezi kukizima, huwezi kukiharibu. Unajua kuna vitu ambavyo shetani hawezi akavigusa katika maisha yako. Shetani mwenyewe hawezi kuvigusa kwa sababu vimetoka mbinguni. Umepewa kutoka mbinguni. Leo unapomchukia rais ambaye mbingu imemkubali, hauko sawa sawa. Hauko sawa sawa. Yule rais gani aliyemweka nani? Sio wewe. Kamweka Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapomchukia tajiri, sio yeye kwamba huyu anajidai ana pesa familia nzima. Hapana, aliyemuinua sio wewe, sie mwanadamu. Yuko atoae nguvu za utajiri kwa kila mwanadamu. Mtafute na wewe akuoneshe hazina zilizofichwa gizani. Unamchukia mtu ambaye humjui kaumbwaje, kaletwa kwa kusudi gani, kwa nini yuko hapo, kazi yake ni nini? Yawezekana ubaya wake ni baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 50 mstari wa 20, Yusufu anawaambia ndugu zake, nyinyi mlinikusudia mabaya, lakini Mungu alinikusudia mema. Nije niliponye taifa, nije niokoe kizazi chenu, nije niuponye ulimwengu. Leo mtu kakunyang'anya bibi au bwana, unamnunia adui zako, wakati wote mlikuwa wazinzi. Yaani unaulilia uzinzi kwamba kaninyang'anya bwana wangu, kaninyang'anya bibi yangu, wakati ulikuwa unazini. Yaani badala umlilie Mungu kwamba asante, yule kaniacha, nimetoka katika uzinzi, sasa naomba nirudi kanisani, unamlilia kaninyang'anya. Mnawezaje kupona? Mnawezaje kupona? Mungu anawatafuta watu waliopondeka, watu walio tayari kusamehe, watu walio tayari kuachilia yaliyopita, watu walio tayari kutaka kujifunza mapya, ili aweze kuwainua, ili aweze kuwabariki, ili aweze kuwafanya waendelee mbele. Yesu alikaa na makahaba. Yesu aliwaona watu wamekaa wamepanga mpango, tumchukue kahaba tumpeleke mbele za Yesu, tumwambie Yesu, tumemkamata huyu akizini. Kwa mujibu wa sheria ya Musa inasema lazima apigwe mawe mpaka afe. Yesu akasema, nyinyi nimewaona mkipanga hila, nimewaona mkiuandaa huu uovu, nimeiona mioyo yenu inakusudia kufanya uovu. Akatumia sheria ya upendo, akasema yeye asiye na dhambi na wewe wa kwanza kumpiga mawe. Watu ambao Mungu amewaleta kwenu muwasaidie kuokoka, nyinyi mnawaita adui, mnawasukuma mbali na wokovu kwa sababu ya majeraha yenu wenyewe, kwa sababu ya maumivu yenu wenyewe. Jifunze leo, nenda kampende ulikuwa unamwona adui. Utamshangaa sana Mungu katika maisha yako. Njia ya karibu zaidi ya kumkaribia Mungu ni kuwapenda adui zako. Yesu mwenyewe anasema, kwa maana hakuna upendo ulio mkubwa namna hii wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hata wale wanafunzi mwanzoni walikuwa wanadhani kwamba Yesu anajitoa kwa ajili yao, maana walikuwa wanajiona wao ndo marafiki wa Yesu peke yake. Kumbe Yesu anazungumza na sisi tulioko miisho ya dunia, sisi ambao neema ya Mungu hatuifahamu, hatumjui Mungu, sisi tuliozaliwa katika mizimu, katika matambiko, katika mazindiko. Yesu anasema iko njia.
Yesu anasema tazama, Yesu anawaambia malaika, tazama ninakwenda kufanya njia jangwani. Yule mtoto wangu anakwenda kupita, yule anakwenda kuokoka, yule anakwenda kunijua, yule anakwenda kunitumikia. Ninaenda kufanya njia jangwani, mahali ambapo shetani alikuwa anajua siwezi kupita. Alikuwa anajua huyu kammaliza na disco, huyu kammaliza na mabwana, huyu kammaliza na ulevi, huyu si kammaliza na nini. Baadaye wanashika Biblia wanasema Yesu ni Bwana. Haleluya. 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 Wapendeni adui zenu. Waliomuua Yesu walijua wanamkomoa adui yao, na walikuwa wanasema huyu ni adui yetu. Huyu anataka kudanganya watu kwamba yeye ndio nabii, yeye ndio nani nani, dawa yake ni kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawakufahamu kwamba kwa kumuua kwao ni faida kwao pia. Wewe unajua karibu maaskari wote waliomsulubisha pale Yesu, giza lilipoingia, alipokata roho msalabani, nusu waliokoka pale. Alipofufuka waliobaki nao wakaokoka. Wale mashahidi wa kwanza wa Yesu Kristo ni wale waliomsulubisha. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa kwanza kukunenea wema na uzuri ni wale ambao hawakukutakia mema, ni wale ambao walikukusudia mabaya, ni wale ambao hawakutaka hatua zako zionekane. Wale ndio watu wa kwanza kuibeba habari yako njema. Wale ndio watu wa kwanza watakaothibitisha ya kwamba sisi tulimuona, sisi tunamjua, sisi tunamfahamu. Usiwachukue adui zako. Adui wanaweza wakawa wanakusogeza kwenye hatima yako pasipo wao kujua. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa na mchungaji anapomchapa fimbo ng'ombe wakati anampeleka kwenye malisho ya majani mabichi. Bwana Yesu asifiwe. Unapotaka kumpeleka ng'ombe mahali pazuri penye maji, penye malisho mazuri, lazima umchape fimbo. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ombe atasikitika, huyu jamaa kwa nini amenipiga? Lakini baadaye atajua alikuwa ananipeleka kwenye malisho ya majani mabichi. Dhiki zipo, taabu zipo, maumivu yapo, lakini aliyeumbwa damu na nyama moja na wewe si adui yako. Wala usiende kwa mganga kwa ajili ya kumharibia mtu fulani maisha. Unajichimbia kaburi mbele za Mungu. Usimfanyie mtu ubaya, unajichimbia kaburi. Kuna watu mnawafanyia ubaya leo, baada ya miaka 5 wanabarikiwa kuliko wewe. Unashindwa kwenda kuomba na kusaidika kwa sababu ya ubaya uliomfanyia. Kuna mtu ana shida lakini anashindwa kwenda kwa mtu fulani kwa sababu anamuona ni adui. Miaka yake yote amekuwa akijua yule ni adui. Miaka yake yote amekuwa akichochea kuni za uadui. Miaka yote ameaminishwa kwamba yule ni adui. Je, Mungu angeamua kutufanya sisi maadui zake tungekuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moja kati ya mambo ambayo nimejifunza sana katika utumishi ni moyo wa kusamehe, ni moyo wa upendo, kukataa kumuona mwanadamu niliyeumbwa naye kwa damu na nyama ni adui yangu. Na usije ukafikiri sijapita katika maisha, na mimi nimepita.
Nimeumizwa, nimejeruhiwa kwa kila namna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila mara ninaposogelea uso wa Mungu ninaambiwa samehe, achilia. Nilichoweka mbele yako ni kikubwa kuliko hiki unachoking'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwekea kitu kikubwa mbele yako. Nimeweka mwisho mzuri mbele yako. Achilia. Bwana Yesu asifiwe. Achilia. Ikiwa Mungu anaachilia, mimi ni nani nishindwe kuachilia? Vitu vikubwa vinavyoturudisha wanadamu nyuma ni uadui sana, mahali popote. Ukitaka kufa kiroho, kiimani na kimaisha, weka uadui na mtu. Hii mbegu ni ya shetani. Kuna watu hamjawaona mnawachukia. Hujawahi kukutana naye, mmekutana tu ghafla, huyu naye anajidai. Tayari ushamchukia, ushamfanya kuwa adui, hajakufanyia lolote baya. Baba yako mdogo alikutoa kijijini akasema, mwanangu njoo mjini nikusaidie. Alikuwa na mipango mizuri. Ukafika mjini mipango ikaharibika, hakukifanya alichokitaka. Lakini nyuma ya hiyo yalikuwa ni mapenzi ya Mungu uje mjini. Halafu wewe unamnunia, lakini alikuleta kwenye mapenzi ya Mungu. Uje Dar es Salaam, uje mjini, uje usafishe macho. Unamtukana na kumkasirikia mtu aliyekutoa tongo tongo. Yawezekana ndio msaada wake pekee aliyopewa na Mungu akusaidie. Mambo mengine ni ya Mungu. Kuna watu wametengwa na wanadamu ili wasaidiwe na Mungu. Sio kila mtu anaweza kusaidiwa na mwanadamu. Kuna watu hawasaidiwi na wanadamu. Kuna watu msaada wao unatoka juu. Uwachukie, uwatenge, uwafanyie lolote, msaada utatoka juu. Daudi anasema, natazama milima na mbingu niangalie msaada wangu utatoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao msaada wanauangalia chini, anamwangalia mjomba, anamwangalia dada, anamwangalia shangazi, anamwangalia rafiki, anamwangalia bosi, anaangalia kazi. Kuna watu wakitafuta msaada wanaangalia chini. Adui yako ni nani? Mtu uliyelala naye kitanda kimoja eti leo ni adui, kwa sababu mmeachana, leo ni adui. Mtu umezaa naye watoto eti leo ni adui. Yule ndio adui yangu, kwa nini aliniacha? Wewe mwenyewe ulikubali kuachika. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize swali, kwa nini ukung'ang'ania? Ni mambo ya ajabu. Wanadamu tuna mambo ya ajabu. Kuna mtu anaweza akamwacha ndugu akaenda kumsaidia rafiki baki, halafu anasema anakukomoa. Ngoja aone. Bwana Yesu asifiwe. Nani kawafundisha haya mambo yasiyokuweko? Haya mambo nani kawafundisha? Wengine humu mnakaa na mahouse girl. Unakula kuku, mtoto watu anakula maharage. Unakula ubwabwa, mtoto watu anakula ugali. Halafu ukibakiza unaloweka maji. Yaani unafanya uadui na house girl. Unafanya uadui na house girl. Mwenye damu na nyama kama wewe. Tunawezaje kupona ikiwa Mungu aliyetuumba hatuhesabii hayo?
Hayaangalii hayo. Mungu ndiye ambaye angepaswa kuwa na hasira kuliko mwingine yeyote kwa yale ambayo tunayafanya, lakini amekataa kutufanya kuwa adui zake. Mungu ndo anakuja kutengeneza na sisi, anasema mwanangu, nataka nikuokoe, nataka nikutengeneze, nataka nikupatie maisha, nataka nikubariki, nataka nikusaidie. Mungu. Lakini wewe sio mwaminifu hata kwenye ndoa yako. Lakini Mungu hajawahi kukusahau. Mungu hajawahi kukukataa. Mungu hajawahi kuweka uadui na wewe. Unakuta watu wameokoka wanalia, hey, baba, mbona unawabariki wasiokujua? Baba, mbona wale wanaolewa kwa urahisi? Baba, mbona wale wanapanda vyeo? Bosi wangu hakujui, amepanda cheo. Mimi naomba, ninasali, ninafunga, ninakulilia kile cheo nakitaka. Mungu haendi hivyo. Mungu ana adui katika uzao wa wanadamu. Wote sisi ni wa kwake. Uwe wa bluu, uwe mweupe, uwe wa kijani, uwe wa kijivu. Mungu ni wa rehema kwa watu wote. Mungu ni wa neema kwa watu wote. Adui. Kila mtu aliyeko hapa ana adui yake. Yaani tukisema tu tayari ushamkumbuka fulani ndo adui yangu. Kwa nini mnaweka maadui? Kuna watu mmewabeba moyoni, ndio maana mpige hatua za kiroho. Moyoni anakaa Mungu, moyoni hakai mwanadamu. Moyoni anakaa Mungu, moyoni hakai boyfriend au girlfriend. Mnavipatia vitu ambavyo havistahili nafasi ndani ya moyo. Unaumia, una pressure shauri ya mtu fulani. Unaumwa kansa shauri ya mtu fulani. Hauolewi shauri ya mtu fulani. Umeweka watu moyoni. Mungu anakwambia waachilieni, wasameheni wanaowakosea, watamkieni baraka wanaowalaani. Ukisikia mtu anakunenea mabaya, tutamuona yule kama atajenga, kama ataolewa, mimi nakwambia yule yule yule, na siku hizo na maneno yao, mimi nakwambia yule akiolewa nitatembea bila nguo hapa na magengeni. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia akamnunulie suti, mwambie sitaki udhalilike. Naomba siku utakaosikia naolewa, vaa hii suti kutoka hapa mpaka magengeni. Hakujui umetoka wapi, unakwenda wapi. Anawezaje kukutabiria ambayo yeye mwenyewe hayajui? Unaruhusuje utabiri wake uishi ndani yako wakati wewe unapajua ninapokwenda? Unasali kikanisa gani kile kina watu watatu watano? Mwambie sifati watu, nafuata baraka. Ninajua baraka ambayo naipata mahali pale. Yesu hakuwa na wafuasi wengi kama Mafarisayo, lakini wako waliomfuata wakamwamini na wakapokea alichokusudia waweze kukipokea. Muda mwingi unakaa unafikiria namna ya kulipiza. Mimi nakwambia siku nikinunua gari, breki ya kwanza nafunga mlangoni kwake. Alafu namuuliza kuna maji ya kuosha, nataka nioshe gari yangu. Ajue kwamba nina gari. Inakusaidia nini? Bwana Yesu asifiwe.
Tajenga nyumba kubwa kuliko ya kwake. Hii inakusaidia nini? Unaweza ukajenga nyumba kubwa, lakini usiwe na furaha na nyumba yako, usiwe na amani na nyumba yako. Yawezekana mimi na kanyumba kangu nina furaha, nina amani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapokwenda ukajenge lijumba ili unikomoe, umejikomoa mwenyewe. Mimi nayafurahia maisha yangu. Mtu anakuletea umbea, leo nilikaa na fulani alikuwa anakusema na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, yaani nakwambia kakuchafua. Akimaliza muulize, unakunywa soda gani? Bwana Yesu asifiwe. Alafu akishakunywa soda unaambia mimi maneno huwa aniangushi. Kama maneno hayaangushi kiberiti, anawezaje kuniangusha mimi? Bwana Yesu asifiwe. Kesho atarudi. Unaweza ukamchukia mtu leo, lakini kumbe hatima yako ni kubwa zaidi ya kwake. Mungu anataka ujifunze vitu fulani kutoka kwake ili atakapokuinua akuweke juu zaidi yake. Lakini wewe unamchukia. Wapendeni adui zenu. Kuna kipindi Yesu aliwauliza wanafunzi wake, je, rafiki yako ni nani? Akatoa mfano wa yule Msamaria aliyeanguka, kuhani akampita, watu wa dini wakampita, akaja mtu asiyemfahamu akamwokota, akamhudumia. Leo nataka nikwambie, watu wengi ambao unafikiri ni rafiki zako sio rafiki zako. Watu wengi unaowaheshimu na kuwaona wa maana hawakuoni wewe unavyowaona. Samahani lakini jamani, wakati mwingine ukweli sio mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia imesema tupende kwa kiasi, tufanye kwa kiasi, kila kitu kiwe kwa kiasi. Mimi yule ndio nilimnunuliaga nguo ya kwanza, gauni la kwanza nilimnunulia mimi, sendofu yake nilimgharamia mimi. Ulishapata baraka zako, nyamaza, funga mdomo, mwache Mungu afanye mengine. Siku hizi watu wanaweka mabifu hadi na watoto. Yaani mtu anakuchukia wewe, anamchukia na mtoto wako, na aka katoto kake sisi tutakaona. Huwezi jua Mungu amemwandikia nini yule mtoto. Unajua watu wengi wakubwa, watu wengi mashuhuri, watu wengi waliofanikiwa, mwanzo wa maisha yao walikataliwa. Mwanzo wa maisha yao walikuwa si watu wanaoonekana wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wamewekewa mwisho mkubwa. Unapoona maadui ni wengi, jua na mwisho wako ni mkubwa zaidi. Haiji hivi hivi tu. Bwana Yesu asifiwe. Haiji hivi hivi. Angalieni, jifunzeni, badilikeni, nendeni mkawapende wanaowachukia, wasaidieni wanaowatendea mabaya, waombeeni wasiopenda kuwaona mkifanikiwa, kwa sababu kipimo kile kile mnachowapimia wengine ndio na nyinyi mtakachopimiwa. Hiyo ni Biblia, sio maneno ya mchungaji. Yanasema kipimo kile kile mnachowapimia wengine ndio na nyinyi mtapimiwa. Kama ulipenda sana kuchukiwa, na wewe utachukiwa.
Kama ulipenda sana kupenda, nawe utapendwa. Apandacho mtu ndicho anachovuna. Ndivyo Biblia inavyosema. Pandeni wema, pandeni urafiki, pandeni mahusiano mema. Hata kama mtu hakutaki sasa, baadaye Mungu atakapokubariki atakupokea kwa mikono yote miwili, atakubusu, atakusafisha na miguu, kwa sababu umebarikiwa. Biblia ni ngumu. Elizabeti kwa sababu ya mtoto, mume wake alifumba kinywa akawa bubu. Mume wake akaandika, nimeambiwa huyu atakayezaliwa ni mtakatifu, ni mpako mafuta wa Bwana, atafanya 1 2 3 4 5. Bwana Yesu asifiwe. Alipoenda Bikira Maria, ni mdogo wake, ni katoto kadogo kabichi. Alipokakaribia, Roho akamwambia alichokibeba huyu ni kikubwa zaidi yako. Akamwambia Maria, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Hakuwa na wivu, hakuwa na ugomvi, hakuwa na choyo ndani yake. Ndugu yako akifanya kakitu kadogo, mpongeze, mwambie hongera. Bwana Yesu asifiwe. Akinunua kitu kizuri, mpe vizuri. Umenunua kaka gari, watu wanasema kabovu, mpe hongera. Yawezekana kale kagari kabovu ndo kamevunja laana ya familia ya kutokumiliki magari. Yawezekana ako kanyumba unakomcheka ndiko kalichovunja laana kanyinyi kujenga. Yawezekana huyo mume anayetembea hivi ndo kavunja laana ya nyinyi kutokuolewa. Kwa sababu ni kawaida ya Mungu kuvichagua vilivyo dhaifu, kuviaibisha vilivyo. Hamjui mambo ya Mungu, hamjui mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendeni adui zenu, wapendeni wanaowaudhi, wanaowafanyia mabaya, wasiopenda kuona maendeleo yenu, wasiopenda kuiona kesho yenu. Wapendeni, kwa sababu ndio sheria ya Baba namna vile ilivyo. Sio kwamba sisi ni wema sana, hata mimi sio kafikiri ni mwema sana mbele za Mungu, hapana. Wala hakuna aliye na mwili aliyeko duniani ambaye ni mwema sana mbele za Mungu, hapana. Hata Yesu alisema, jamani, mwema ni Mungu tu juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna. Lakini ninachofurahia, hajawahi kuniona adui. Na ndio maana nikikosa namfuata, namlilia Baba, Baba, Baba naomba unisamehe, Baba naomba unisaidie, Baba naomba unitetee, Baba naomba uniinue, Baba nakuita Baba. Kwa sababu gani? Ninajua siri ya uhusiano wangu na Mungu. Hatujawahi kuwa na ugomvi. Mimi naweza kufanya vita na Mungu? Mungu akasirike, mimi nitasalimika kweli? Ni nani ambaye anaweza kufanya vita na Mungu? Hata kitabu cha Ufunuo kinasema shetani atakapokuja na majeshi yake, atakapotokea mwana wa Adamu, shetani atakufa bila kupigana. Nyinyi mnafikiriaga shetani ana nguvu. Shetani anakufa bila kupigana mbele za uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anakufa bila kupigana. Sasa kama shetani anakufa bila kupigana, wewe unasalimikaje? Yesu anawaambia wanafunzi wake, pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi. Yesu anazungumza na kanisa, pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi.
Msiitane majina ya ajabu, msipeane majina ya ajabu, msishuhudiane uongo, msineneane mabaya, usimkasirishe mwenzako, lakini kuwa mwepesi kuanguka unapokosea. Unapoanguka kwa ndugu yako, umeanguka mbele za Mungu. Watu wengi wanafikiriaga msamaha, nikimwomba atajidai sana. Hapana. Unapomwomba msamaha ndugu yako, umemwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema pataneni kwanza. Pataneni na mdeni wako kabla ya kwenda mahakamani. Kwa Mungu ni mahakamani. Unamnunia mtu kwa sababu alikunyima sufuria. Adui yako. Nilimwombaga mwiko akaninyima. Adui. Nilimwazimaga gauni akaninyima. Sasa umeenda kuazima. Unafanya la kama la kwako. Gauni la kuazima afu unalifanya kama la kwako, kwamba alininyimaga gauni lake, anajisikia sana, anajiona sana. Hapana. Unapomchukulia ndugu yako, umemchukulia Mungu. Katika Biblia kuna upendo wa aina kama tano. Kuna upendo wa Mungu, kuna upendo wa ndugu, kuna upendo wa marafiki, kuna upendo wa mke na mume. Sawa? Kuna upendo wa kanisa. Hizi ni aina tano ambazo ziko katika aina ya upendo ndani ya Biblia. Upendo ni kinyume cha uadui. Kuishi katika upendo ni kutokuwa na uadui na mtu yeyote. Sio kwa sababu shandarabosika ukafikiri una haki kuliko mwingine ambaye yuko hapa. Kama unamjua Mungu, huwezi kuwaza namna hiyo. Na ulimwengu ungeelewa swala la upendo, kusingekuwa na maskini, kusingekuwa na mgonjwa, kusingekuwa na dhaifu, kusingekuwa na aliye na taabu. Kuna mtu yuko hapa na 10,000 na mwashawasha, anawaza nikale kisinia, nikale nini. Kuna mtu yuko hapa anawaza siku ya leo inaishaje. Uko naye kanisani hapa. Kuna watu unashona gauni hadi hajanitoa vizuri, umenunua nguo, nilikuwa nataka iwe hapa iko hivi, unaenda kuchoma moto. Kuna jirani yako hana nguo, hana nguo, unaenda kuchoma moto. Kwa nini kabla ya kuchoma moto usingemfuata, bwana, mimi nina nguo sizipendi, lakini ziko vizuri, naweza kukusaidia? Kama hamna uadui. Mtu kanunua kiwanja chap chap, anaenda anajenga ukuta, anakuambia sitaki shombo na majirani. Kesho ukifiwa, nani wa kwanza kukukimbilia? Kesho ukizidiwa, nani wa kwanza kuja kutoa msaada? Nyumba yako ikiungua, mnajifunza wapi haya mambo? Mwingine ana gari, akiona jirani anapandisha tinted kioo karesta.
Utapata ajali mbele, yeye ndo atakayewahi kuja kukutoa na gari yako hiyo hiyo. Kwa nini tumefika hapa? Watu tulioumbwa kuwa familia moja. Mdogo wako akipandishwa cheo unanuna, hey, atanizidi hela, atakuwa na jeuri. Mdogo wako wa tumbo moja atakuzidi. Umesikia kajenga nyumba nzuri, simtembelei. Kwa nini hakunifahamisha wakati anajenga? Ina maana alikuwa hataki nifike kwake. Wivu. Mwambie mwenzako wivu. Akija kukuomba ushauri, bwana, nataka kununua gari, nataka kununua RAV4 ama Harrier. Hizo zinakula mafuta, nunua ST. Wewe ndiye mwenye hela. Eh? Wewe ndio mwenye hela. Bwana Yesu asifiwe. Unatoa ushauri kwa sababu ya wivu, unaona pale ataenda mbali sana. Tunatoa wapi haya mambo? Bwana Yesu asifiwe. Tubadilike. Kama tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, tusiwe na maadui moyoni wala maishani. Katika Waefeso 6 mstari wa 13, kama sijaenda mbali sana, Paulo anasema vita vyetu ama kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Tunashindana na shetani na jeshi lake la pepo waovu. Mimi na wewe hatuna uadui. Mimi na wewe tukiwa na uadui, mmoja wetu shetani yuko ndani yake. Na wewe ukikubali, umemruhusu shetani akae ndani yako, Mungu atakwenda mbali na wewe. Mungu hakukusudia kuwa maadui na sisi. Mpaka leo utatoka hapa kanisani, utaenda kwenye kigodoro, Mungu atakuamsha salama. Una appointment yako baada ya ibada, Mungu atakuamsha salama. Sema, Mungu ananipenda, nikiomba toba ananisamehe, ndio maana naishi. Mungu atakuacha uendelee kufanikiwa, uwe na kazi yako. Si kwa sababu anapenda, lakini utakapogeuka Mungu atakuponya. Kuna wanadamu ambao wamemfanya Mungu kuwa adui yao, kwa sababu kila atendaye dhambi amejifanya kuwa adui wa Mungu. Kila afanyaye uovu amejifanya kuwa adui wa Mungu. Yeye mwenyewe kaamua kumuona Mungu ni adui. Siwezi kumtumikia Mungu, siwezi kumsikiliza Mungu, siwezi kufanya anachokitaka. Wewe ndio uliyeamua. Japokuwa maamuzi yako hayabadili mawazo ya Mungu juu yako. Kwa sababu katika Yeremia 29 mstari wa 11 anasema, ninayajua mawazo ninayowawazia. Ninawawazia mawazo yaliyo mema, mawazo yaliyo mazuri, mawazo ya kuwapa faraja na mafanikio na afya tele mbele. Ila jua chochote unachokifanya kina mwisho. Chochote unachokipanda iko siku ya mavuno. Kuna siku ya kuvuna miiba na siku ya kuvuna tini. Mungu atasema, nilikuvumilia mwanangu mpaka mwisho. Ulikaza shingo, Uliweka kiburi mbele. Na yeyote ambaye aliweka kiburi, adhabu ya kiburi ni mauti. Kiburi. Wanadamu wana kiburi sana. Tunaichukua huruma ya Mungu ndivyo sivyo. Kumchukia ndugu yako ni kiburi. Kumchukia mtu yoyote ni kiburi tu. Yule sitaki kuwa na ushirika naye, sitaki kushirikiana naye, sitaki anikaribie, sitaki aje kwangu, sitaki kuongea naye. Kinachokupa sitaki, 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 sitaki ni kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na unyenyekevu utajua kwamba unamhitaji kila mtu katika maisha yako. Hakuna mtu unayekutana naye ambaye ni bahati mbaya. Hakuna mtu utakayekutana naye ambaye sio mpango wa Mungu katika maisha yako. Ni hadi uwe na akili ya mbinguni utajua kila mtu kaja kwa kusudi, na utajua unapaswa kuishi naye vipi ili kusudi la mbingu liweze kutumia katika maisha yako. Daudi alikuwa anajua muda wote Sauli anamtafuta, anataka kumuua. Sauli kamfanya Daudi kuwa adui yake. Lakini Mungu akampa nafasi mara mbili Daudi. Daudi akagoma kumuua Sauli. Akasema siwezi kumuua mpakwa mafuta wa Mungu. Kwa nini? Ndani yake kulikuwa hakuna kiburi. Mtu yoyote anayemhesabia mwenzake uadui, kiburi kiko ndani yake. Hatuwezi kupona bila kuambiana haya maneno kwa uwazi na kwa ukweli. Usipoacha kiburi, kitakupeleka pabaya. Una kiburi kwa wanadamu na una kiburi mbele za Mungu. Katika hali ya kawaida tu, baba akazaa watoto wakawa wapatani, baba huwa anafanyaje? Au mzazi huwa anafanyaje? Amezaa watoto alafu ampatani. Cha kwanza atawapatanisha. Cha pili, akishindwa, kama ni mzazi mwenye akili, anasema kama nyinyi hamwezi kuzungumza na kupatana, mimi sio mzazi wenu. Sikuzaa mtoto mwenye kiburi, kamtafuteni aliyewazaa. Hautaangalia mwenye pesa, hautaangalia mwenye mafanikio, hautaangalia anayekupenda, anayekujali. Tambia katafuteni mzazi wenu mwingine, kwa sababu kutokupatana kwenu mmenivunjia heshima. Unajua Mungu tunamvunjia heshima sana. Sijui kama mkifanyaga dhambi ili neno waga linawaijia. Unayemvunjia heshima ni Mungu. Unayemwaibisha ni Mungu. Unapofanya haya mambo, in fact unamtukana Mungu. Kawaumba kwa mfano na kwa sura yake. Shetani anacheka, hawa ndio uliwaumba kwa mfano na kwa sura yako. Mungu anachekwa. Mungu anatukanwa. Mungu anaaibishwa. Kuna mstari katika Biblia unasema Mungu analia. Tunamtukana Mungu. Tunaposema sisi ni wa Mungu, halafu tunawachukia wengine, tunayemtukana ni Mungu. Tunayemdhalilisha ni Mungu. Tunayemkosoa ni Mungu. Tunayemsema vibaya ni Mungu. Unajua, Dhambi zitakazowapeleka watu wengi duniani sio uzinzi, wala sio ulevi, wala sio uchawi. Utashangaa, taandikwa msamaha, wale wote ambao walishindwa kusamehe waende kushoto. Utaona nguvu inakuvuta tu, sio kuchagua pale pale, ni nguvu yenyewe inakuvuta. Alafu unaanza kuambia wewe fulani na wewe fulani na wewe fulani, mnalia. Wengi wenu hapa mmeshikwa, mnateswa kwa sababu ya msamaha. Kuna watu mmeshindwa kuachilia, kuna watu mmeshindwa kusamehe, kuna watu mmeshindwa kuondoa uadui na wao. Mungu atusaidie. Nimepewa hili somo ili kuliponya kanisa na kuwaponya watu. Neno ni la Bwana na mahubiri ni ya Bwana. Yeye aliye na masikio na asikie, aliye na macho na aone. Tuko katika nyakati za hatari. Kuna vitu ambavyo tulikuwa tunaziba masikio kutokutaka kuvisikia, inabidi tuvisikie. Kuna vitu ambavyo hatupendi kuvisikia, inabidi tuvisikie ili tuweze kupona, ili tuweze kutoka mahali ambapo tumekwama. Tusimame.